Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Imekuwa ni aibu kwa Rais William Samoei Ruto pamoja na spika wa bunge la kitaifa Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, kwa sababu pale ground mambo yanazidi kubadilika. Leo William Samoei Ruto amekuwa kule upande wa Bungoma County, na kwa kweli watu wamechoka. Watu wanasema ya kwamba sisi ndiyo Sifuna na hakuna mtu ambaye atakuja pale upande wa Mulembe Nation akuje kubadilisha maamuzi yao. Ni mambo ya aibu, ni habari mbaya kwa William Samoei Ruto, kwa sababu wakati yeye alikuwa anaendeleza maendeleo yake, wakati alikuwa anapiga kampeni zake kule Bungoma County siku ya leo, kwa upande mwingine nao wananchi walikuwa wanateketeza T-shirt za UDA, wanateketeza T-shirt za Ford Kenya. Wanasema ya kwamba sisi hapa ndiyo Sifuna na hatutaki kusikia mambo ya UDA, hatutaki kusikia mambo ya chama chochote kile ambacho kinamsupport William Samoei Ruto. Kwanza kabisa mtazamaji, na kuomba uweze kulike video na pia uweze kushare, ndiposa watazamaji waweze kujua yale ambayo masaibu ambayo yamemkumba William Samoei Ruto katika ziara zake za kisiasa na maendeleo ambazo alikuwa ameenda kuzifanya kule Mulembe Nation. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka kwa sababu wananchi wamesema enough is enough. Hii sio mara ya kwanza watazamaji wangu kuona ya kwamba hizi t-shirt za UDA, kofia za UDA zinaendelea kuchomwa na wananchi. Cha kustajabisha ni hawa hawa wananchi ambao wamefanyiwa mobilization wakuje kusema two term, wakuje kusema Ruto tosha, lakini wakitoka hapo zile zile t-shirts ambazo walikuwa wamepatiwa, zile kofia za UDA, zile kofia za Ford Kenya walianza kuziteketeza, wakaanza kuzichoma, wakisema ya kwamba wao ndio Sifuna, wanaimba nyimbo za Sifuna kuoneshana ya kwamba ground bado iko Sifunated, kama vile ambavyo misemo ya Linda Mwananchi imekuwa ikisema ya kwamba they are Sifunated, wao ndio Sifuna, hawatambui mambo ya Ford Kenya, hawatambui mambo ya UDA pale ground. Kweli mtazamaji wangu, hii ndio Mulembe Nation ambayo William Samoei Ruto anaitegemea ikuje kusimama na yeye, ikuje kumpigia kura kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Kwanza kabisa mtazamaji, nataka uweze kujionea vile hali ilivyokuwa siku ya leo wakati wananchi waliteketeza t-shirt za UDA, wakateketeza kofia, wakateketeza merchandise zote za UDA pamoja na Ford Kenya ambazo walikuwa wamezipatiwa ili wahudhurie mikutano ya mambo ya two term kule upande wa Bungoma. Kabla sijakuwekea video mtazamaji, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kumechemuka, kumechemuka. Rakubweno, rakubweno, rakubweno. Twende hapa. Hapa kumechemuka tena hapa Butembe. Sawa. Mambo yamechemuka. Mambo yamechemuka sana huku.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi pale ground. Bungoma wameamua mambo ni one term. Wameamua wao ndio Sifuna, sisi ndio Sifuna, na hawatambui chama kingine chochote cha kisiasa kile. Watazamaji wangu, nimekuwa nikiwaelezea kwamba hata UDA itumie pesa sasa hivi, sijui kama kweli itafua dafu. Ground imekuwa ngumu kwa UDA kukubadilika. Ground imekuwa ngumu kukubali UDA, na unaona vyama vyote ambavyo vinajihusisha na hii serikali ya Kenya Kwanza, tukianza na ODM na FORD-Kenya, ni vyama ambavyo watazamaji wangu vinazidi kukataliwa pale ground. Unaona kile kipindi kingine ilikuwa ni t-shirt za ODM zilikuwa zinachomwa, ilikuwa ni kofia za ODM zilikuwa zinachomwa. Kipindi hiki unaona sasa imemfikia Moses Masika Wetangula, wale wale wafuasi wake, wale wale supporters wa Ford-Kenya, wale wale supporters wa UDA ndio hawa hawa wameanza kushifti sasa hivi na kuingia kwenye upande wa Linda Mwananchi. Kwa kweli Edwin Sifuna is a movement. Edwin Sifuna ni kiongozi ambaye anastahili kupewa heshima zake pale Mulembe Nation. Wachana na wale ambao wanasema ya kwamba eti wako na password. Hizo password zao sasa hivi hazihitajiki. Wanasema ya kwamba eti wako na pesa wanaweza mpatia Edwin Sifuna. Edwin Sifuna hana haja hizo pesa as long as ako na hawa wananchi, kwa sababu at the end of the day all that matters sio pesa ama nini, ni ile kura ya mwananchi. Hiyo ndiyo inachagua kiongozi. Kiongozi achaguliwi eti kwa sababu ako na pesa, kama vile ambavyo wamekuwa wakitumia pesa, lakini sasa hivi hizo pesa zao wananchi watazikula, lakini wakitoka kwenye mikutano inakuwa ni one term, inakuwa ni Ruto must go, inakuwa sisi ndiyo Sifuna. Kwa kweli ni jambo ambalo linastahili kumtia wasiwasi Rais William Samoei Ruto. Kweli hii ground iko na yeye kwa sababu wanataka kumchagua 2027, ama walikuwa wamehudhuria hizi mikutano kwa sababu walikuwa wanataka zile handouts za kawaida ambazo zimekuwa zikipeanwa na hawa viongozi wa UDA kwa wananchi. Unaona wanapewa 1000, wanapewa 500. Is that going to change anything ahead of the 2027 election? Pesa kweli zitaweza kununua kura? Kwa sababu kama pesa zingeweza kununua kura, basi kule upande wa Ol Kalou UDA ingekuwa imeshinda. Ilitumia mabilioni ya pesa kufanya campaign kuleta maendeleo, lakini at the end of the day wananchi walikuwa wamesema enough is enough, na hivyo ndio itafanyika maeneo mengine tofauti hapa nchini Kenya. Ilikuwa ni aibu kwa chama kikubwa kama UDA kupata kura 5,000, mahali ambapo wameinvest, mahali ambapo wamepeana pesa, wamama wamepewa kila kitu, gasi zikapeanwa, mattresses, mpaka boat, mpaka stima, lakini at the end of the day all that did not work. Mbona hayo mambo yote hayakukuja hiyo miaka ingine yote, mnakuja kuletewa saa ile mnabembelezwa mpeane kura? Wananchi sasa hivi wamejanjaruka. Hawa viongozi ambao wanajitokeza dakika ya mwisho saa ile uchaguzi umekaribia, ole wao, kwa sababu wananchi hawanunui mambo kama hayo tena. Kama hamkufanya lolote kwa miaka 5, hamtakuja kuwaaminisha wananchi mko na haja na wao wakati wa uchaguzi umefika. Vile ambavyo hamkufanya hiyo miaka 5, hamwezi mkatimiza hayo mambo yote na miezi 2 ama miezi 3. Sasa hivi watazamaji wangu, nawaambia mambo yatakuwa magumu kwa UDA na chama chochote ambacho kinajihusisha na mambo ya broad based government na mambo ya serikali ya Kenya Kwanza. Nakomea hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na vile ambavyo UDA na chama chochote ambacho kinajihusisha na serikali ya Kenya Kwanza kinaendelea kukataliwa pale ground. Unaona kweli hapa kwa broad based government kuna mwangaza? Hapa kwa broad based government William Samoei Ruto kweli atazipata zile kura ambazo zinaweza kumwezesha yeye ashinde 2027? Wewe mtazamaji wangu, sijui mpaka sasa hivi kama umefanya maamuzi. Je, wewe uko kwenye upande gani? Uko kwenye upande wa the United Opposition ambao uko na kina Sifuna? Wewe ni Sifuna, wewe ni Sifunated, ama bado wewe uko ndani ya serikali ya Kenya Kwanza unasema mambo ni two term? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na usiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kukufahamisha. Kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.